Karibu Tuzo Online.
Mtazamaji wa Tuzo Online, hiki ambacho unakiona hapa ndicho ambacho kinaendelea katika uwanja wa Kaitaba hapa mjini Bukoba mkoani Kagera, baada ya taarifa rasmi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuahirisha mchezo wa Kagera Sugar dhidi ya Simba ambao ulipangwa kuchezwa hapa kuanzia majira ya saa 10 kamili za jioni. Sasa kuna wengi bado wanajiuliza nini hasa ambacho kimetokea kwa wachezaji wa klabu ya Simba, na kama umetazama taarifa ya bodi ya ligi imeeleza wazi kwamba kwa hivi sasa kuna mafua ya msimu kama ambavyo ilivyowahi kutokea kipindi cha nyuma. Hivyo ndicho ambacho kimetokea kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji 16 kati ya wachezaji 22 wote wamekutana na jambo hili. Sasa kwa faida ya afya yako wewe mtazamaji wa Tuzo Online, nikupe taarifa rasmi kabisa ambayo imetoka Wizara ya Afya ili uweze kujua hata wewe ukipata tatizo ama ukiona jirani yako amepata tatizo kwa hivi sasa uweze kutambua nini kinaendelea. Taarifa hii inafafanua kile ambacho kinatokea kwa hivi sasa kuwatokea watu wengi sana. Taarifa inasema kuongezeka kwa visa vya mafua ya kawaida. Dodoma tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021. Ndugu wananchi, hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa zenye kuonesha watu wana dalili za kukohoa, mafua, maumivu ya mwili na kuchoka. Wizara imefuatilia na kubaini kweli kuna ongezeko la wananchi kupata dalili za mafua. Hata hivyo, hii huwa ni hali ya kawaida kila mwaka, seasonal influenza, ambayo huchangiwa na mabadiliko ya hali ya hewa kama ambavyo iliweza kushuhudiwa kwa miaka mingine iliyopita. Hata hivyo, wizara na taasisi zake tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu viashiria vya mwenendo wa hali hii. Aidha, wizara inatushauri kuwa wananchi wenye dalili hizi za kukohoa, mafua, maumivu ya mwili na kuchoka watoe taarifa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wafanyiwe uchunguzi wa kitaalamu na wapewe matibabu stahiki. Ndugu wananchi, pamoja na hali hii ya mwenendo wa mafua ya kawaida, vilevile wizara inaendelea kukumbusha na kutoa tahadhari kwa kila mtu kuendelea kuchukua hatua zote muhimu za kujikinga na janga la Uviko 19, ikiwa ni pamoja na kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima, kunawa mikono, kuvaa barakoa na kuhakikisha kuwa kila mtu anapata dozi kamili ya chanjo. Wito kwa wananchi kutoa taarifa za tetesi za viashiria vya magonjwa ya mlipuko kutoka jamii kupitia namba ya simu 199 bila malipo yoyote. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha umma unaendelea kupata taarifa za mwenendo wa mafua katika kipindi hiki, wizara imeshaelekeza taasisi za utafiti za kitaifa kama NIMR, vyuo vikuu na wataalamu wetu kuendelea kutoa takwimu na elimu kutokana na ufuatiliaji wa kisayansi ambao wamekuwa wakifanya kuhusiana na visa vya mafua nchini. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha kuwa ugonjwa wa Uviko 19 bado upo na huenda maambukizi ya ugonjwa huu yakaongezeka hasa tunapoelekea mwisho wa mwaka unaohusisha kipindi cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Hivyo vema tuzingatie kuchukua tahadhari zote kama zinavyoelimishwa na wataalamu wa afya bila kusahau kuchanja. Hii ni taarifa kutoka Wizara ya Afya. Tuendelee kujikinga na kuhakikisha tunabaki salama. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online.